Wilaya ya Gairo ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Morogoro ambapo inataja wananchi wengi wamekuwa wakikabiliwa na hali ya ugumu wa maisha, jambo ambayo inapelekea wakazi wengi kujikuta wakikosa haki zao pindi wanapokuta na hadha kudhulumiwa mali zao, huku wakikumbwa na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto na wamama. Wasaidizi wa kisheria kutoka kituo cha Paralegal wanafika wilayani Gairo kwa lengo la kutoa elimu juu ya utambuzi wa haki kwa wakazi wilayani humo, lakini bado wasaidizi hao wanakumbana na changamoto ya kukosa ushirikiano.
Jamii yenyewe haina ile mwamko kwamba kuna tatizo limetokea, atupe ushirikiano ili tuweze kumsaidia. Wanakuwa na ile hofu kwamba nitagombanisha ndugu. Kwa mfano tuna kesi moja pale Gairo tumeletewa na majirani, lakini kila tunapomfuata yule mama tunakosa ushirikiano. Mtoto kalawitiwa, mama hataki kutupa ushirikiano.
Pia nawaambia wananchi kuwa sisi pia tunashirikiana na dawati la jinsia. Umeona eh? Kwa hiyo pale ninapoona mimi hili swala linahitaji kwenda ngazi nyingine, sichelewi kupeleka ngazi nyingine ili kupata vyombo vya dola ili kuweza kupata msaada zaidi.
Ngwenje TV ikataka kujua nini chanzo cha wakazi hao kushindwa kutoa ushirikiano ili kupatiwa msaada wa kisheria, ambapo wanadai wengi wao kuwa bado swala la elimu zinatolewa hazijawafikia wananchi wengi, huku wengi wao wakiendelea kukumbana na mila potofu.
Zingatia mazingira tuliyopo huku kijijini, watu elimu bado haijakamilika kivile, elimu bado haijaja huku kijijini kwetu. Sasa elimu hii ya kisheria tuseme bado haijafika vizuri.
Tatizo tu ni mila za muda mrefu, alafu kama unyanyasaji. Sasa mila zile bado hazijatoka, watu wengi hawana elimu.
Ripoti kutoka wilayani Gairo mkoani Morogoro, ni mimi Mwajuma Rambo, Ngwenje TV.